Habari ya usiku huu na karibu sana katika taarifa ya habari. Hupo nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tunakusihi tuwe sote mpaka mwisho wa matangazo haya na tuanze kwa muktasari.
Viongozi hao wakati wanakuja wanaingia madarakani, hizo taasisi zenye nguvu hazikuwepo.
Afrika inakosa uimara wa taasisi zake kuendelea, viongozi mbalimbali nchini wajadili.
Ndiyo tumeanza kuziondoa sokoni mara moja.
Waziri Ummy akiri kuondoshwa kwa dawa za shinikizo la damu zinazosababisha kansa na kiharusi.
Sisi hatuoni kwamba sheria ya ndoa ya mwaka 71 hivyo ilivyo kwamba yahitaji kubadilishwa.
Viongozi wa dini watofautiana juu ya umri wa ndoa. Karibu tuanze na taarifa hii ya baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa na viongozi wa kisiasa hapa nchini wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na kauli aliyotoa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad nchini Marekani juu ya kuimarisha mifumo ya kitaasisi ili kutekeleza kwa ufanisi malengo endelevu, yani SDG. Kauli hiyo ameitoa katika mahojiano maalum na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa mara baada ya kukabidhi nafasi yake ya ujumbe wa bodi ya ukaguzi ya Umoja wa Mataifa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Chile George Soto wakati wa kikao cha 72 cha bodi hiyo. Jamal Hashim amefuatilia taarifa hiyo.
Mapema katika mitaa ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, nikipita huku na kule na kukutana na mmoja ya kibanda cha uuzaji wa magazeti chenye magazeti mbalimbali. Na hapa ni kidodosa dodosa vichwa vya habari vya magazeti haya. Miongoni mwa vichwa hivyo vya habari ni hiki hapa chenye kauli ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu wa serikali Profesa Musa Assad.
Ni vizuri sana kuwa na strong institutions, kwa sababu hata kama kiongozi si mzuri sana, zile taasisi zina uwezo wa kumcheki yule kiongozi. Hata kwa mfano nchi ya Marekani sasa hivi unaweza kusema rais wao si rais mzuri sana, lakini nchi hii inakwenda bado vizuri kwa sababu kuna taasisi ambazo zinasimamia utekelezaji wa mipango ya miaka mingi. Kikubwa ni strong institutions ambazo zitafanya utekelezaji, sio strong individuals. Sasa tatizo letu ni kwamba wanateuliwa watu ambao watakuwa wazuri sana kusimamia. Ni sawa kuwa na watu wazuri kusimamia, lakini muhimu zaidi kuwa na institutions ambazo zinaweza kusimamia, halafu ukawa na watu ambao hata kama si wazuri sana lakini wanaweza kusimamia.
Kauli hii imenigusa na kutaka kupata mitazamo mbalimbali, ambapo kwanza Salimu Hamadi kutoka idara ya sayansi na siasa na utawala wa umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kumetokeza kizazi cha viongozi ambao wanaonekana kuwa na uchungu na rasilimali za nchi zao, lakini viongozi hawa wakati wanakuja wanaingia madarakani, hizo taasisi zenye nguvu hazikuwepo. Sasa wao wamekuja wanaonekana kufanya vizuri, wanaonekana kuwabana mbavu wawekezaji pamoja na watu wengine ambao ni waporaji wakubwa wa rasilimali. Sasa wamejitokeza sasa hivi kuonekana kwamba wao ni saviors, sawa, messias, wanakuja kukiokoa hichi kizazi, na si kitu kibaya, lakini sasa shida inapokuja ni kwamba baada ya wao kuondoka, hali ambayo wanaitengeneza sasa hivi ya kuweza labda kubana wawekezaji, kuwa na mikataba mipya, kureview mikataba iliyokuwepo na kujaribu kuona kwamba rasilimali zinanufaisha watu. Je, kitaendelezwa vipi baada ya hapa?
Mbali na msomi huyu, viongozi wa siasa nao wamezungumzia jambo hili kuhusu kuimarisha mifumo ya kitaasisi.
Kuona labda mataifa mengine labda mahakama zao zinapokuwa imara zinaweza kuoverrule yani mambo magumu. Tumeona jirani zetu wakiweza kuoverrule hata uchaguzi. Kwa hiyo naona tutakuwa tunadumaa, tutakuwa tuna taasisi ambazo zipo kwa vile zipo, lakini hazifanyi zile kazi zao ili kusaidia kunyoosha na kuendeleza mambo, kwa sababu kila taasisi iliyopo ina jukumu lake ambalo tuliona kimsingi ikilitenda vizuri mambo yetu yataenda vizuri.
Taasisi za serikali zinatakiwa ziimarishwe ili ziweze kukidhi hitajio la Watanzania wote.
Na sisi uzuri Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mzee John Joseph Magufuli ameshaiweka wazi kwamba taasisi zake zinasimamia kila kitu kinachopatikana.
Kwa upande wake, aliyekuwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Ludovick Utouh naye pia amenena wakati akifanya mahojiano kwenye kipindi cha Morning Trumpet cha Azam TV.
Wakawa na nguvu kuliko taasisi, ni hatari mno, kwa sababu huyu mtu na mema mengi atakayofanya, akidondoka kesho, amelala akuamka asubuhi, yanatokea. Umenielewa? Taasisi aliyokuwa anaiongoza itakuwa ni matatizo.
Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.
Na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amekiri kuondoshwa sokoni dawa za kutibu shinikizo la damu aina Vaso na Covaso na sio Dynavo baada ya kubainika kuwa zina viambata sumu vyenye Valsartan vinavyosababisha saratani na kiharusi. Waziri Mwalimu amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa ufafanuzi juu ya dawa hizo na kueleza kuwa tayari wizara yake imeondoa sokoni paketi 677 za dawa hizo na kuwasihi wananchi wanaotumia dawa hizo waone madaktari wao ili wabadilishiwe dawa.
La kurekebisha hapa kwa mujibu wa gazeti ilivyoandikwa ni kwamba dawa hiyo inaitwa Valsa na Covalsa, lakini zipo za ujazo tofauti. Kuna miligramu 80, kuna miligramu 160. Kwa hiyo ndiyo tumeanza kuziondoa sokoni mara moja kutumiwa na wananchi. Kwa hizi dawa zina kiambata kinaitwa Valsartan, ndicho ambacho kimeonekana na kinatoka China, ndicho ambacho kimeonekana kwamba kinaweza kusababisha saratani kwa watumiaji. Kwa hiyo dawa hii inazalishwa na kampuni. Dawa hizi nimezisema ziko ujazo mbalimbali, lakini ni Valsa na Covalsa, zinazalishwa na kampuni ambayo inaitwa Denk Pharm ya Ujerumani. Ndiyo wameona kwamba haziko salama. Lakini kubwa ambalo tunajifunza kama nchi kwamba, na hasa nitoe wito sasa kwa wazalishaji wa ndani wa dawa, na wenyewe wana wajibu wa kuwekeza kwenye utafiti, kwamba tunawapa vibali vya kuzalisha dawa mbalimbali, lakini na wenyewe wana wajibu baada ya muda fulani kuwekeza kwenye tafiti ili kubaini dawa zao bado ni zina ubora, je, dawa zao zina usalama unaotakiwa.
Ni Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Na kuliangalia hilo zaidi hapa studio tumemwalika Akida Khea ambaye ni meneja msajili wa dawa za binadamu na wanyama kutoka TFDA. Bwana Akida, karibu sana. Na tunashukuru kwa nafasi yako hii.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naona umepatana na dawa zenyewe hizi, pengine kwa faida ya mtazamaji, hebu tumuonyeshe hizo zilizopigwa marufuku ni zipi hasa?
Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Ni kweli dawa ambazo zinaondolewa sokoni sasa hivi na ambazo zimeonekana kuwa na kiambata hai cha Valsartan ambacho kimechafuliwa na kemikali ambayo inahisiwa kusababisha saratani ni hizi hapa za kampuni ya Denk ya Ujerumani.
Ndio.
Na dawa hizi zina nguvu tofauti tofauti. Ziko dawa kama 6. Na kimsingi dawa hizi mamlaka imeshaanza kuziondoa sokoni. Mtengenezaji pamoja na msambazaji wa dawa hizi walishaelekezwa na zoezi hilo linaendelea. Na ambacho tunataka kutoa taarifa kwa umma ni kwamba wananchi wasio na wasiwasi sana, kwa sababu ni dawa za kampuni moja tu ambazo zinatengenezwa na hicho kiambata hai cha Valsartan kutoka kampuni hiyo ya China. Kuna dawa nyingine za Valsartan ambazo ziko sokoni. Dawa hizo ni salama kwa sababu hazitengenezwi na kiambata hai kutoka kampuni hiyo ya nini ya China.
Ya China.
Kwa hilo ndo la msingi ambalo wananchi wanatakiwa walitambue. Na kwa hiyo wale ambao wameandikiwa na madaktari dawa hizi za Valsartan, cha kwanza kabisa wanatakiwa kufanya ni kutambua kama dawa hiyo inatengenezwa na kampuni ya Denk.
Anazitambuaje mtu ambaye anazitumia?
Ya kwanza kwa majina ya kibiashara kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni Valsadenk ama Covalsadenk. Nafikiri majina kama haya mawili.
Ndio.
Na kingine ni kwamba katika kasha lile la nje jina la kiwanda husika limeandikwa Denk Pharma ya Ujerumani. Lakini si hivyo tu, pia kwenye lile kasha la ndani ama ambayo tunaita ni blister pack Sawa kabisa.
Ambao ndio unatunza dawa zenyewe sasa.
Jina la mtengenezaji pia limeandikwa. Kwa nafikiri hayo ndio ya msingi, mtu yeyote ambaye ameandikiwa dawa hizi azingatie.
Anatakiwa afahamu akataenda kuzichukua.
Sawa kabisa.
Lakini kwa hili swala la hizi dawa, baada ya kuonekana taarifa hizi zimeandikwa na pamoja na taarifa ambayo mmeitoa mapema hii leo, wengine wanajiuliza kwamba ziliingiaje, kwani utaratibu uko vipi wa kuthibitisha dawa kabla ziingia kwenye soko la hapa nchini kwa nyie TFDA?
Ndio. Labda tu ndugu mtangazaji niseme kwamba matatizo kama haya huwa yanajitokeza kwa dawa mbalimbali duniani na kuna mifumo. Moja ya mifumo ambayo inafuata ni swala zima kwanza la kusajili dawa kabla haijaanza kutumika na kuingizwa nchini. Lakini pia hata dawa ikishaingizwa nchini kuna mifumo ya ufuatiliaji ubora na usalama wa dawa hiyo. Na matatizo huwa yanajitokeza wakati wa uzalishaji wa dawa. Na ndio maana kila toleo ni lazima kwanza, mbali tu ya kuzalishwa, ni lazima pia lipimwe na kuthibitishwa kama linakidhi vile nini vigezo.
Uzalishaji.
Sasa ambacho kinajitokeza ni kwamba inaonekana njia ya awali ya utengenezaji wa hiki kiambata hai ambayo ilikuwa inatumia na kampuni ilikuja kubadilishwa. Na bahati mbaya sasa hawakuwa wametegemea kwamba ingeweza kuzalisha kemikali ama kichafuzi hicho ambacho kinaweza kusababisha kansa.
Na wakati huo wanakuja kugundua tayari iko sokoni kwa maana hiyo.
Ndio. Na baada ya hivyo, na baada ya kugundua hilo, wao wenyewe walichukua hatua madhubuti za kutaarifu zile taasisi za udhibiti duniani. Walitoa taarifa kwenye taasisi mbalimbali duniani kama US Food and Drug Administration. Kuna taasisi nyingine ya udhibiti ya Umoja wa Ulaya inaitwa EMA pamoja na Health Canada, lakini pia walitaarifu Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo na ni wajibu pia wa manufacturer kwamba hata kama ameingiza dawa katika soko bado anatakiwa aendelee kufuatilia ubora, kwa sababu matatizo kwenye dawa yanaweza kutoka katika hatua mbalimbali.
Okay. Sasa mmeshatoa taarifa kwamba hizi zinaondolewa sokoni kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri wa Afya na nyinyi mnasisitiza.
Ndio.
Lakini mnahakikisha vipi kwamba hizi hazipo? Kwa sababu tunajua kwamba katika wafanyabiashara pia wapo ambao wajanja, mambo mengi yanakatazwa, lakini wanapenyeza dawa kama hizi kwenye masoko. Mnafanyaje katika hili?
Ni kweli najua sehemu yetu ya ukaguzi inaendelea kufuatilia swala hili katika soko kwa kushirikiana pia na ofisi zetu za kanda pamoja na wakaguzi mbalimbali kama sehemu ya kusimamia utekelezaji wa agizo hili ambalo amepewa msambazaji.
Okay.
Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tunaichukua. Lakini pia matumizi ya dawa pia yanahitaji kuendana na swala zima la ethics kwa yule ambaye anaitoa, kwa yule ambaye anaitumia na hata yule ambaye anaisambaza. Kwa hiyo ni wajibu wa yule mtengenezaji pamoja na msambazaji kuhakikisha pia na wao wanazifuatilia katika soko kuhakikisha kwamba zote zinafanya zinarudishwa.
Zinaondoka.
Kwa hiyo pia ni wajibu wa yule ambaye anaziuza pia kuona kwamba swala hili ni swala zima ambalo linahusiana na afya ya binadamu, na kwa hiyo anatakiwa atekeleze wajibu wake pia.
Naam. Asante sana. Tunashukuru sana Bwana Akida Khea, yeye ni meneja msajili wa dawa za binadamu na wanyama kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA. Asante sana Mr. Akida. Na baada ya hayo tuangalie taarifa nyingine ambapo viongozi wa dini za Kiislamu na Kikristo ambao wamekutanishwa na mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni wametofautiana juu ya kufanya marekebisho ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inayopendekezwa kuongezwa kwa umri wa mtoto wa kike kuolewa badala ya sasa ambapo akiwa na umri wa miaka 14 anaruhusiwa kuolewa kwa idhini ya wazazi. Viongozi wa dini ya Kiislamu wameshikilia msimamo kuwa binti anapaswa kuolewa pindi anapopevuka, wakati viongozi wa dini ya Kikristo wao wakisema kwamba umri unapaswa kuongezwa, kwani mtandao huo unaamini mabadiliko ya sheria yatasaidia kumaliza ama kupunguza ndoa hizo za utotoni. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Taasisi mbalimbali za utetezi wa mtoto wa kike nchini zimekuwa kwenye mchakato wa kuishawishi serikali kufanya marekebisho ya ndoa, ambapo wamekuwa wakitumia viongozi mbalimbali kufanya ushawishi huo, na hapa wanakutana na viongozi wa dini. Viongozi wa dini baada ya kushauriana na kutoa maoni yao, wanakabiliana na wanahabari, ambapo kila upande ukaweka bayana msimamo wao, huku ukizingatia masuala ya kiimani yanayoongoza dini zote mbili.
Serikali inatafuta pesa nyingi kwa ajili ya tiba magonjwa ambayo yasingekuwa na lazima kuwepo. Kwa mfano kansa za mifuko ya uzazi au nyumba za wazazi, sababu ya kuzaa mapema. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla wetu ni lazima tufike mahali tukubaliane, na tunawaomba sana wabunge na wanasheria ambao wanasimamia mchakato wa kubadilisha sheria. Sheria hii inapaswa ibadilishwe mara moja, ikiwezekana mwaka huu ipitishwe bungeni na iwe sheria kamili.
Sisi hatuoni kwamba sheria ya ndoa ya mwaka 71 hivyo ilivyo kwamba yahitaji kubadilishwa, kwa sababu kuna mazingira yaliyokuwa muhimu ambayo yanatakiwa yasaidiwe na sheria hiyo kuweza kuyatekeleza. Kwetu si kidini, mtoto anaanzia baada ya kubalehe, utoto unakatika, anaandikiwa dhambi kwa lolote analolitenda katika dini ya Uislamu.
Kikao hiki kilikuwa chini ya wenyekiti wa Valerian Msoka, ambaye amesema wameamua kukutana na viongozi hao ili wapate maoni juu ya suala la mabadiliko ya sheria ya ndoa.
Kati ya watoto 136 wanaolewa kabla ya miaka 18, na hiyo ni kwa Tanzania nzima. Lakini tukienda kwa mikoa tunaona kwamba Shinyanga ni 59. Kwa hiyo katika kila watoto 100 59 wanaolewa. Tukienda Tabora, katika kila watoto 100 58 wanaolewa. Sasa kwenye mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania tunasema hivi, inatakiwa kuwa 0%. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ndoa za utotoni zinamaathiri mtoto.
Mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni umebainisha kwamba utaendelea kufanya mikutano mbalimbali wakiamini kwa namna moja ama nyingine itasaidia kuondoa ndoa za utotoni kwani zimekuwa na madhara kwa jamii. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na bado unaendelea kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Rose Mrutu, mwenzangu ni Raymond Nyamwihula. Shule ya Mtakatifu Joseph Kagera yafungwa baada ya mabweni kuungua. Watoto wa shule ya sekondari Kilwa Kivinje wapata taharuki baada ya kudondoka dondoka.
Nikushukuru kwa kuendelea kubaki nasi na karibu tena. Bado upo nasi Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Rose Mrutu. Shule ya msingi St Joseph Lutango iliyoko katika wilaya ya Muleba huko mkoani Kagera imefungwa kwa siku 5 baada ya mabweni yake matatu kuteketea kwa moto na kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja wa darasa la 5. Junior Mwemes anakuja na maelezo zaidi.
Hatua hii ya serikali ya kuifunga shule kwa siku 5 inafuatia moto uliozuka usiku wa kuamkia leo na kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja, lakini hata wale wanafunzi walionusurika katika moto huo hawakuambulia kitu chochote.
Muda waweze kukua comfort and then baada ya siku moja mbili watengenezewe mazingira rafiki ya kuweza kufanya mtihani. Sawa sawa watoto.
Kamanda wa jeshi la polisi Augustine Ulomi akiwa na kikosi kazi cha jeshi la polisi wapo katika eneo la tukio, ambapo Kamanda Ulomi anasema kuwa jeshi la polisi litahakikisha linachunguza kwa kina juu ya tukio hili.
Limeshatokea, lakini weze kama ni bahati mbaya ama kama ni watu ambao wamehusika na hili tukio, tutafanya uchunguzi wa kina hadi tuone kwamba tunawafikia, kama kwa watu wametenda au kama ni bahati mbaya, ijulikane hiyo bahati mbaya imetokea vipi na tuizuie isije ikatokea tena.
Kati ya taasisi ambazo zimefika katika eneo hilo la tukio ni jeshi la zimamoto mkoa wa Kagera, ambapo kaimu mkuu wa zimamoto mkoa wa Kagera Elias Kubingwa anaeleza kusikitishwa na uongozi wa shule hii ya St. Joseph kutofuata kile walichokishauri katika tukio la kwanza.
Mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu. Tulifika hapa tukafanya uchunguzi wa tukio la moto, tukagundua tatizo na tukawashauri mambo ya msingi ya kufanya. Lakini cha ajabu leo hii linatokea tukio, bado yale tuliyowashauri kama wataalamu waweze kuyatimiza hawajatimiza bado.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi waliofika shuleni hapo kwa ajili ya kuwarudisha watoto wao nyumbani wameeleza jinsi hali ilivyokuwa na kuwaomba wadau mbalimbali kujitokeza kutoa msaada katika shule hiyo.
Shule hii imekumbwa na majanga ya moto mara mbili kwa nyakati tofauti. Janga la leo ni kubwa mno.
Sasa mimi nilikuwa naishauri serikali ipitie kwa watu ambao wanaweza kujitoa kama tunavyoona kwenye mikoa mingine. Hapa si shule hii tu, shule huwa zinaungua, lakini utasikia wenye uwezo, wenye moyo wanajitoa, wanasema mimi nitachangia magodoro 10.
Tukio mbalimbali ya moto hapa nchini bado kunatoa funzo kwa wananchi, lakini pia kwa wamiliki wa shule kujenga miundombinu stahiki ambayo inaweza kusaidia wananchi kujiepusha na majanga haya ya moto. Kutoka hapa katika shule ya St. Joseph iliyopo Rutabo mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemes wa Azam News.
Kitendo cha baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari Kilwa Kivinje kuanguka mara kwa mara kimeusukuma uongozi wa mkoa wa Lindi kutaka hatua madhubuti zichukuliwe ili kudhibiti hali hiyo. Tukio hilo la kuanguka kwa wanafunzi hao limekuwa likihusishwa na imani potofu na baadhi ya wananchi, huku mganga mkuu na mkuu wa mkoa akisema huenda kitendo hicho kinafanywa ili kuwazuia wanafunzi wasisome. John Kasembe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mapema Azam News ilifika shuleni hapo na kushuhudia baadhi ya wanafunzi wakijikuta katika hali hiyo na walimu wakijaribu kuwatuliza.
Tukikaa kikao na wazazi wenyewe wanasema kwamba tatizo ni wao wenyewe, wanakuwa kama wanatupia watoto, yani kama mtu unakuta hataki maendeleo ya mtu mwenzie, kwa anachofanya anamtupia majini kama hayo, ashinde kusoma.
Sisi wenyewe walimu tunapata adha, tunaogopa kwanza. Kwa tatizo kama hilo, mtoto anapiga kelele, hujui amepatwa na nini. Lakini akisomewa au akibanwa kidogo, unaona mtoto yule anakuwa vizuri tu. Sasa unashindwa kuelewa. Kwanza tunawahurumia kwa jinsi wanavyoumia, na sisi wenyewe hata intention ya kuingia darasani, unaweza ukaingia asubuhi ile saa 1 ile umeingia darasani, lakini mtoto akaanza kupiga kelele, kipindi kikaahirishwa.
Miongoni mwa wanafunzi hao ni wale wa kidato cha kwanza hadi cha nne, na hapa baadhi yao wanaelezea tukio hilo.
Kwanza lile mtu anavyoanguka, yani kila mtu anakaa sasa hivi mimi, sasa hivi huyu. Kwa sababu yale pale anavyomfika huyu, usifikirie na wewe tena atakupoa ya kufiki, kila mtu anamfika. Kwa hiyo sasa mwenzetu akianguka pale, inakuwa wewe una wasiwasi.
Licha na hali hiyo kuhisiwa na mila na desturi, mganga mkuu wa mkoa wa Lindi anafafanua.
Kitaalamu swala hili linaweza likasemekana kama hysteria, lakini ukitizama watoto wanaosoma katika shule ya Kivinje wanatoka majumbani. Kwa hiyo katika factors zote za hysteria pale tunaona kama hazipo. Kwa hiyo kulingana na mazingira ya wilaya ya Kilwa ambapo sometimes wazazi wanakuwa hawawapi ushirikiano watoto wao kusoma, tumelihusisha swala hili pia na masuala ya kijamii ambayo yanaweza akawa yametumika na wazazi wa watoto hawa kama njia ya kuwakataza kupata elimu.
Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi alishuhudia tukio hilo shuleni hapo na hapa akatolea maagizo.
Na ni kweli mazingira haya kuna wazazi ambao hawapendi watoto wao wasome shule. Tuwaite viongozi wa dini, wazee wa mila, wote waje. Maana sasa hili ukienda hospitali watakwambia hatuoni ugonjwa wote.
Ni darasa la form 1B katika shule ya sekondari Kivinje ambapo watoto hawa wamekutwa na adha ya kuanguka mara wanapokuwa darasani. Kutoka katika darasa hili la form 1B sekondari ya Kivinje, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Story ya kule Lindi umesikia Rose, eh?
Ne, nimesikia.
Mimi nimesoma boarding.
Ndio.
Wakati fulani kulikuwa kuna hadithi hadithi zinasemwa kwamba sehemu ambazo kuna shule za wadada, hata hizi zenye jinsia moja, mfano wadada wakati mwingine wanatafutiwa sijui disco na za shule za mchanganyiko au zenye watoto wa kiume, lakini nimemsikia dokta pale anasema nini?
au wanawekewa mafuta ya taa kwenye chakula. Hysteria.
Ni nini?
Sifahamu.
Rose wewe mzazi eh. Basi bwana Rose kakataa, lakini nilitamani pia daktari angetumia hiyo lugha ambayo ni nyepesi kuongelea hilo swala la hysteria ni kitu gani, lakini ndio hivyo, ni taarifa kutoka kule Lindi.
Upungufu wa madarasa 580 kwa shule za msingi na sekondari visiwani Zanzibar umetajwa kama moja ya sababu za wanafunzi kufanya vibaya kwenye mitihani yao ya kitaifa. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaendelea na mkakati wa kumaliza tatizo hilo kwa kujenga shule 9 za ghorofa upande wa Unguja na Pemba. Naima Haji anatueleza zaidi.
Akiwa kwenye ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa shule hizo katika mkoa wa Mjini Magharibi, Waziri Pembe amesema licha ya ujenzi wa shule hizo, lakini bado kuna uhitaji mkubwa wa madarasa hasa ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi kutokana na ongezeko la idadi ya watu katika mkoa huo.
Hizi skuli tano zote tulizojenga ndani ya mkoa huu, lakini bado hazijatatua tatizo kutokana na watu wengi, yani wanahamia ndani ya mkoa Mjini Magharibi. Kwa sababu tuangalia asilimia ya watu ambao wanaishi ndani ya mkoa huu ni asilimia 50 ya wakazi wote wa Zanzibar. Kwa asilimia 50 ni kubwa kiasi kwamba imezidiwa, manake mkoa umezidiwa na watu.
Aidha, Waziri Pembe amewasisitiza wakandarasi wa mradi huo kufanya kazi kwa umakini, kwani serikali haitosita kuwachukulia hatua za kisheria endapo watatekeleza ujenzi huo chini ya kiwango.
Hatutomwachia mkandarasi huyo ambaye atakuwa ametupotezea muda na bila kutoa taarifa yoyote, labda kuna kikwazo ambacho kimempata. Kwa sababu kwa mfano pale katika eneo la Bububu leo ametuambia kwamba mchanga umepungukiwa na mchanga.
Na washaleta barua tayari kwamba yani sisi sasa wajibu wetu kuona kwamba wao wanapata mchanga, na hayo serikali imejikubalisha mapema kwamba kama kuna mambo ambayo wajibu wetu sisi serikali ikiwemo kusamehe kodi, labda kama hiyo michanga, basi tunafanya jitihada za makusudi kuona kwamba mchanga huu unapatikana kwa haraka ili ile kazi isiweze kulala.
Naye mkandarasi wa kampuni ya ujenzi Group 6 Benson Zakaria anaelezea hatua iliyofikia katika ujenzi huo.
Na kama mnavyoona stage iliyofika ni ya finishing. Tuna miezi 5 iliyobakia ya kumaliza kukabidhi mradi huu. Kwa hiyo tutakabidhi kwa muda mwafaka bila tatizo lolote.
Baadhi ya shule zilizotembelewa ni shule ya Kinuni, Mwembeladu na Bububu ambazo zote zipo ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Katika ziara yake hii, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma amesema serikali itahakikisha shule zote ambazo zimejengwa hapo awali ambazo hazina kiwango zitafanyiwa marekebisho ili kuhakikisha madarasa yanakuwa katika hali ya ubora na kiwango kinachotakiwa na kuondokana na tatizo la uhaba wa madarasa visiwani Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Baada ya taarifa hiyo kutoka Zanzibar, tuende katika utabiri wa hali ya hewa na tunaye Mohamed Salim.
Nam, barabara kabisa. Shukran sana Raymond Nyamuhula na Rosi Mrutu, na karibu mtazamaji katika dakika chache za utabiri wa hali ya hewa. Hali tunaitarajia kwa usiku wa leo katika maeneo yote ya nchi ni hali ya ukavu kabisa, huku tukitarajia hali ya bahari kutokuwa shwari, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na pwani ya kusini, na hivyo kuifanya hali ya bahari yote kiujumla kuwa ni yenye mawimbi makubwa. Kesho kuna neema katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini na pwani ya kaskazini, ambapo katika maeneo haya tunatarajia hali ya mvua nyepesi kwa pwani ya kaskazini, ambapo hata jiji la Dar es Salaam nalo litatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi, wengine wakiziita mvua za rasharasha na vipindi virefu vya jua. Katika ukanda huu Tanga ndio watakuwa na kiwango cha juu cha joto ambacho kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya nayo yatakuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha chini cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 15 katika mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Manyara, na kuifanya maeneo haya kuwa ni yenye baridi. Na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, katika baadhi ya maeneo tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, na hii ni katika mkoa wa Kagera, hasa katika mji huu wa Bukoba, huku maeneo mengine yaliyosalia yakisalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya magharibi mwa nchi yetu hapa tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, lakini katika mkoa wa Rukwa, hasa katika maeneo ya Sumbawanga, tunatarajia maeneo haya yatakuwa na ubaridi kweli kweli, huku kiwango cha chini cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 9. Hebu twende tukaangalie maeneo ya katikati mwa nchi yetu ambapo mikoa ya Singida, Dodoma nayo yanapatikana. Maeneo haya yatasalia kuwa makavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini ni maeneo ya miinuko ambayo ni baadhi ya maeneo katika nchi ya Tanzania ambayo yanakuwa na baridi kweli kweli, na hilo tunaweza tukalithibitisha hapa ambapo tutaangalia kwamba kutakuwa kuna hali ya ukavu kabisa, lakini tukiangalia viwango vya chini vya joto hapa ni 8, 10 na 14, na kufanya ukanda huu kuwa ni ukanda wenye baridi kweli kweli, huku Mbeya wenyewe wakiwa ndio vinara. Hakika ni hali ya baridi kweli kweli. Tumalizie utabiri huu kwa kuangalia katika pwani ya kusini, katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Hapa napo tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la uwepo wa upepo mkali utakaotarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika pwani ya kusini na kusini, na hivyo kuifanya hali ya bahari kutokuwa shwari. Mimi ni Mohamed Salim na huo ndio utabiri wa hali ya hewa.
Mahakama nchini Uganda yasoma hukumu ya ukomo wa umri wa kugombea kiti cha urais. Na ng'ombe atobolewa tumbo kutafiti upatikanaji wa maziwa mengi. Oh, wow.
Karibu tena katika taarifa ya habari. Bado upo nami Raymond Nyamwihula nikiwa na Rose Mrutu. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezitaka nchi za Tanzania na Malawi kuendeleza ushirikiano kwa kudhibiti mianya ya upitishaji wa bidhaa mbalimbali kwa njia za magendo kwenye mipaka yao, kwa madai kuwa hali hiyo inachangia kuzikosesha mapato serikali za nchi zote mbili. Ili kukabiliana na hali hiyo, Mama Samia amezitaka nchi zote mbili kuimarisha usalama na ulinzi, huku akiwatwisha mzigo mawaziri wa biashara na uwekezaji kutoka Tanzania na Malawi kushughulikia ukuzaji wa biashara kwenye mataifa yao. Kakuru Msimu anakuja na maelezo zaidi.
Ni katika kongamano la biashara kati ya Tanzania na Malawi linalofanyika mkoani Mbeya. Zaidi ya washiriki 600 kutoka mataifa haya wanashiriki kongamano hili lenye lengo la kufahamu fursa za kiuchumi lililoandaliwa na mkoa wa Mbeya.
Tuna mpango serikali wa kujenga one stop border post. Itaondoa urasimu wa biashara mipakani, lakini pia maana yake itaongeza biashara. Kwa hiyo mipango na matarajio yetu ni kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla na mkoa utaongezeka.
Kwa kikao hiki ni wafanya biashara wa Tanzania na wa Malawi, lakini pia mimi nimefungua, kuna mawaziri, waziri wa Malawi na waziri wa biashara wa Tanzania, watakaa wajadili jinsi ya kuendesha biashara zetu, changamoto zetu, na vipi tuweze kuzitatua ili biashara ishamiri na ikue.
Serikali ya Malawi inaona ni fursa adimu kwao na ni muhimu kuchangamkiwa. Matarajio yao ni kuona mipaka ikifunguliwa zaidi kwa wafanyabiashara na wajasiriamali.
The wish is for Malawi private sector to really move a step ahead than what we're doing.
Nataraji wafanyabiashara kutoka sekta binafsi wa Malawi kutumia kongamano hili kupiga hatua kutoka hapa tulipo.
When you go to Mbeya, Songwe, wish is for Malawi private sector really move a step ahead than what we're doing.
Ukienda Mbeya, mpaka wa Songwe kwa upande wa Malawi, bado wanafanya biashara kwa njia za kawaida kabisa, japo wanapiga hatua.
When you go to Mbeya, Songwe border post there, Malawian side is still manual, whilst this side of Tanzania is automated. What are we waiting for?
Lakini nini mtazamo hasa wa washiriki wa kongamano hili katika kuimarisha uchumi?
Nadhani tukio kama hili linatakiwa kufanywa mara kwa mara ili sisi tujitangaze bidhaa zetu za viwanda vyetu ya ndani.
Kwa kikao cha leo mimi nasema ni ufunguo mzuri, ni mwanzo mzuri, na sisi tutaitumia hii fursa. Hii fursa kwetu ni nzuri. Kama mlivyosikia, sisi tuna vitu vingi ambavyo vinakwenda Malawi, lakini vinavyokuja Malawi navyo bado. Lakini tumeona kwa maonyesho yaliyopo hapa ya wana Malawi, malighafi iko bado kubwa sana Malawi, ambayo inaweza ikachochea uanzishwaji wa viwanda.
Lakini kwa muda sasa naona kwamba kuna mafanikio makubwa sana ya wajasiriamali na watoaji huduma mbalimbali kujaribu kuziweka bidhaa zao katika kiwango. Naomba wajitahidi kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozalishwa Tanzania zinakuwa ni za kipekee kiasi kwamba zinapoingia kwenye ushindani zinapata nafasi ya kushinda na kupendwa.
Kufanyika kwa kongamano hili kunatoa fursa kwa wafanyabiashara wa mataifa haya mawili kuandaa ama kutengeneza bidhaa zenye ushindani ndani ya nchi husika na nje ya mipaka yake. Lengo ni kuongeza ushirikiano uliopo kati ya mataifa haya mawili baina ya Tanzania na Malawi. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA inafanya mapitio ya kubadilisha sheria ya adhabu kwa bodi ya wadhamini zinazoenda kinyume na katiba zao, huku wakisisitiza kwamba zoezi lenyewe litakuwa endelevu kwa nchi nzima. Kaimu mkurugenzi wa ulinzi na haki za kisheria wa RITA Lina Msanga ameiambia Azam News katika mahojiano na mwandishi wetu Estabela Malisa kwamba watapitia bodi nyingi zaidi zikiwemo zile ambazo hazikupitiwa msimu uliopita.
Zoezi hili la uhakiki sasa hivi ni kwenda kuangalia kama je, hizi taasisi zinatimiza malengo yake kwa mujibu wa katiba zake. Vile vile tuliwahi kuzifuta bodi za wadhamini zaidi ya 419. Naona sasa hizi bodi unaweza kukuta nyingine bado zinaendelea na shughuli zake wakati zimeshafutiwa. Kwa hiyo ndio hili tangazo limetoka kwamba wanatakiwa wote ambao hawajatekeleza wahakikishe wanawasilisha vile vyeti vyao vya usajili ambavyo ndio sisi tuliwapa, wanawasilisha katika ofisi za wakuu wa wilaya ili sisi maafisa wanapopita waweze kuvichukua na kuendelea sasa na taratibu nyingine. Na pia hawa nani kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, kwa sababu wakuu wa wilaya ndio watu wa ulinzi na usalama, wao ndio wanatambulisha zile taasisi. Wanapokuja kupata usajili lazima wawe na barua kutoka kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo wakuu wa wilaya wanatambua hizi taasisi ambazo ziko kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ni rahisi wanapofahamu kwamba hizi zimeisha hazipo tena, zisije zikaendelea huko, kwa sababu wengine wanapata misaada. Kwa hiyo unakuta mtu anapata misaada kumbe tayari alishafutiwa. Alifutiwa kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa hatimizi malengo yake. Kwa hiyo kwa kuanzia katika hii awamu ya sasa hivi Tunategemea kwenda katika mikoa ya Mara, tunaenda Ruvuma, tunaenda Dodoma, na hapa Dar es Salaam pia, kwa sababu nyingi pia ziko hapa hapa Dar es Salaam.
Ni kwa nini mikoa hiyo mmeipa kipaumbele zaidi ya mingine, mkaona kwamba ndio inatakiwa kuhakikiwa zaidi?
Kwa hiyo tunaenda kwenye ile mikoa ambayo kwanza kwenye zoezi la awamu ya kwanza hazikupitiwa, na pia kutokana na kuwa na bodi za wadhamini katika maeneo hayo.
Sasa kuna adhabu yoyote itatolewa endapo utakuta kuna wameenda kinyume na taratibu zile au sheria zile ambazo mmeziweka nyie?
Kwa yani mtu kwenda kinyume ni kwamba ameenda kinyume na katiba yake yeye mwenyewe. Kwamba mimi ndo nimejiwekea malengo yangu alafu mimi mwenyewe naenda kinyume. Mtu akienda kinyume kisheria anatakiwa afutiwe ule udhamini wake, kwamba asiendelee na zisho, kwa sababu hafanyi anachotakiwa kufanya, ameamua kufanya kitu kingine. Kwa hiyo yule atafutiwa udhamini, hataweza kuendelea tena yani ile bodi nzima. Kwa hiyo ataiathiri, kwa mfano kama ni watoto yatima wako pale, na yeye ameanza kufanya mambo mengine, yani ameacha kile cha kuangalia yatima wajane, kwa sababu kuna wengine wanaanzisha wasema kwa yatima na wajane walioko maeneo haya, lakini unaenda pale unakuta watu ambao sio hata wajane wala sio yatima. Kwa hiyo ile anafutiwa udhamini, kwa hiyo inakuwa hawezi kuendelea na hizo shughuli. Kwamba kama alikuwa anapata misaada, basi ile misaada tunasema kabisa kwamba taasisi hii haiwezi yani haina tena bodi ya wadhamini.
Swala hilo la kufutiwa udhamini na kuhamishiwa mali zao sehemu nyingine, unafikiri ni inatosha au kuna mchakato mwingine ambao mnaweza kuufanya au mnaufikiria ili kuweza kutatua haya matatizo?
Tunafikiria na tunataka kufanya mapitio ya sheria yetu ili kuweza kuweka hizo sasa adhabu za kwamba yani kuwe na adhabu ambazo zinaweza zikasababisha watu wakawa wanatekeleza majukumu yao. Ingawaje hata adhabu zipo hata sasa hivi. Kwa mfano kama sheria inataka kila mwaka wadhamini wao wanaleta marejesho, kwamba wawe wanatuambia kwamba sisi hawa ndio wadhamini. Kila mwaka anatakiwa aseme, na asipotoa hiyo taarifa kuna penalty, yani wanapigwa penalty wale wadhamini.
Ni Lina Msanga ambaye ni kaimu mkurugenzi wa ulinzi na haki za kisheria kutoka RITA akizungumza na mwenzetu Estabela Malisa. Mahakama ya Katiba huko nchini Uganda imeahirisha kusoma hukumu kuhusu sheria mpya ya umri wa kugombea urais iliyofikishwa mahakamani hapo. Wanaoshtaki serikali na mwanasheria mkuu wa serikali walitaka mahakama ifute sheria hiyo wakisema ilikiuka taratibu zote. Wanadai taratibu zilizokiukwa ni kuondoa ibara ya 102b ambayo inamzuia rais kutawala baada ya kutimiza miaka 75, lakini pia kuongeza muhula wa bunge kutoka miaka 5 hadi 7 bila kura ya maoni kufanyika. Mwandishi wetu Kasim Kaira ameshinda mahakamani hapo akifuatilia uamuzi wa mahakama, ambapo hadi nusu saa iliyopita mahakama iliahirisha kuhukumu hukumu hiyo na jaji mmoja tu ndiye aliyepinga huku wawili wakiunga mkono kati ya watano.
Kutokana na uamuzi ambao amesikiliza mpaka sasa hivi, ameamua kuondoka mahakamani kwa sababu alikuwa anaona inakoelekea haingetoa sura nzuri, hasa kwa sheria nchini Uganda na kwa utoaji haki, kwa sababu kwanza wameweza kubaki wanasema kwamba Rais Museveni anaweza kaendelea kutawala, na kwa hivyo kifungo cha ya ibara ya 102b inaondolewa ama inabaki kama ilivyopitishwa kama mswada, lakini umri ama muhula wa wabunge utabakia kwa miaka 5 na sio miaka 7. Na kwa hivyo kwa matarajio mengi, labda watu wengi ambao walikuwa nayo, watu wamejitokeza kwa wingi kabisa kuja kuweza kufuatilia yaliyokuwa yanaendelea, yanayokuwa yanajiri mahakamani. Wengi wao nafikiri wanaanza kuvunjika moyo, lakini wengi wanasema kwamba sasa wataenda kupiga rufaa mahakamani tena katika mahakama kubwa, yani Supreme Court, kufuatia uamuzi ambao hatujafikia mwisho wake, lakini mpaka sasa hivi inaelekea ni kama utapitishwa kama ulivyo. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Mbale mahakamani.
Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA kilichopo mkoani Morogoro kimesema utafiti wa urutubishaji wa chakula cha mifugo kwa kutoboa sehemu ya tumbo la ng'ombe umeonyesha matokeo thabiti kwa kuwezesha kupatikana kwa maziwa mengi. Matokeo ya utafiti huo yamewekwa bayana na mkuu wa idara ya sayansi ya wanyama ya SUA Profesa Abiliza Kibambo baada ya kushuhudia chakula kikisagwa kwenye tumbo la ng'ombe na kutoa virutubisho muhimu kwa uzalishaji wa maziwa mengi. Robert Mayungu ameshuhudia tukio hilo na kuandaa taarifa hii.
Hili ni zizi mojawapo katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo hapa mkoani Morogoro, ambapo nimewatembelea watafiti kutoka upande wa sayansi ya wanyama ili kujua kwa nini wamewatoboa ng'ombe wawili.
Kwa hiyo chakula ambacho kiko bora sana, kama ni nyasi zinazosagwa haraka zinazoweza kumpatia mnyama virutubisho haraka, huwa vinasagwa kwa muda mfupi, yani kwenye saa 12 unakuta kimeshachukuliwa zaidi ya 50, asilimia 50 kimeshasagwa. Kwa hiyo hicho tunakiona kiko bora. Kuna kingine kinakaa mpaka saa 48 unakuta bado hakijasagwa. Kwa hiyo unaelewa hapo itamchukua mnyama muda mrefu kuweza kupata virutubisho kwa ajili ya kutoa maziwa. Ndio maana ukimlisha ng'ombe chakula huo ameshiba, lakini hatoi maziwa, maana yake anachukua muda mrefu sana kusaga kile chakula apate virutubisho vya kutengeneza maziwa.
Inafahamika kwamba vifaa vya plastiki vina madhara kwa mnyama pamoja na binadamu, lakini kwa ng'ombe huyu ambaye amekuwa akiwekewa vifaa hivi kwa ajili ya kuangalia chakula urutubishaji wake ukoje, Profesa analisemeaje swala la plastiki kwa mnyama?
Navyoelewa wanasema plastiki ukiziwekea moto ndio huwa zinatoa huko kemikali fulani ambazo zinaleta maudhi. Sisi tumeshakuwa na ng'ombe tunafanya nao utafiti kwa muda wa miaka 10, tukiwa nawawekea kitu hawakupata madhara yote. Na labda hata kama ingekuwa inasagika kidogo kidogo, hicho kiasi kinachotoka huko sio kikubwa cha kumpa sumu.
Nimefika kwa mmoja ya mfugaji ambaye anabainisha manufaa aliyoyapata kutoka kwenye tafiti zilizofanywa na watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo cha mkoani Morogoro.
Baada ya kupata utafiti na matokeo mazuri ya utafiti, basi tumetumia matokeo yale mazuri na ameweza kuboresha hasa uzalishaji. Mwanzo kulikuwa na uzalishaji wa maziwa wa chini, lakini sasa hivi uzalishaji wa maziwa umepanda.
Mtu yeyote anaruhusiwa kufika katika eneo hili kwa ajili ya kupata ushauri, kwani mifugo pamoja na utafiti unaofanyika katika chuo hiki ni kwa ajili ya kumsaidia mkulima pamoja na mfugaji hapa nchini. Kutoka hapa SUA, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Jumaa Aweso amebaini kuwepo kwa upungufu kwenye mkataba wa mradi wa Shume ambapo kumekuwa na mkanganyiko juu ya malipo ya wakandarasi huku ikidhaniwa kuwa kuna wakandarasi wawili. Naibu Waziri amebaini hilo akiwa wilayani Lushoto, huku pia akiamuru aliyekuwa mhandisi wa maji wa wilaya hiyo aliyehamishiwa wilayani Maswa kurudi ili apeleke mikataba yote ya miradi ya maji wizarani inayotekelezwa kwenye wilaya hiyo. Mariam Shedafa anatujuza zaidi.
Naibu Waziri ameyasema hayo mara baada ya kutembelea miradi miwili ya maji wilayani Lushoto, ikiwemo mradi wa Ngulu na Kwemashai, ambapo mradi wa Ngulu umeonekana kuwa na matatizo ya kimkataba kutokana na halmashauri kubadili mkandarasi ambaye ni BR kwenda kwa Juin kinyume na taratibu za wizara.
Inapotokea mtendaji wa serikali kushiriki kumuondoa mkandarasi ili aweke mkandarasi wa kwake pasipokuwa na taratibu, si jambo zuri sana, kwa sababu kama huyu ndio mkandarasi anayetekeleza mradi, inakuwaje wewe ulete mkandarasi mwingine pasipo kutangaza tenda bila ya taratibu? Huko ni kukiuka.
Lakini pia naibu waziri amebaini kuwepo kwa mapungufu kwenye mkataba wa mradi wa Shume ambao umeonekana kuwa na mkanganyiko wa malipo, ambapo cheti cha kwanza na cha pili cha kumlipa fedha mkandarasi vimeombewa wizarani shilingi bilioni 2.4 na cha tatu shilingi bilioni 2.9.
Hapa kuna ubabaishaji mkubwa sana. Sasa sisi kama viongozi wa wizara, moja, tunamuomba mhandisi wa maji ambaye sitaki huyu ambaye aliwepo sasa kwa sababu ni mgeni, atokuwepo huko Maswa, aje kwenye kituo hiki cha kazi na achukue mikataba hii ndani ya wiki moja iende wizarani ikahakikiwe upya, ili mwisho wa siku tupate bei halisi ya mkataba huu ambao wa mradi wa Shume.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Lushoto Kazimbaya Makwega akatoa ufafanuzi juu ya hoja ya mkanganyiko ya malipo ya mkandarasi huyo na kusema kuwa hata yeye hafahamu vizuri kuhusu jambo hilo, hivyo ameunda tume kwa ajili ya kuchunguza, huku mbunge wa Lushoto Shabani Shekilindi akiomba michakato hiyo ifanyike kwa haraka ili wananchi wapate maji.
Usistuke mpaka lini mmejua lini? Yaani mpaka sisi tuje kuhoji wizara.
Huu mradi 2013 sisi tumeshahoji nadhani mwenyekiti wa tenda bodi anaweza akazungumza.
Sawa,
Mwenyekiti, endelea.
Leo tuna mradi ule wa Nguru ule mradi wa Nguru mpaka sasa hivi una miaka zaidi ya 4, lakini bado haujafanya kazi, wananchi maana hawajapata huduma. Kwanza nashukuru kwa sababu tayari naibu waziri ameleta msukumo, then wananchi wangu naamini siku sio nyingi sasa watapata maji.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Tuelekee huko Zanzibar ambapo kuna mkasa. Hofu imetanda kwa wakazi wa shehia ya Chumbuni mkoa wa Mjini Magharibi kutokana na uwepo wa paka anayedaiwa kuwang'ata watu kisha kutokomea kusikojulikana. Baadhi ya wakazi wamedai wanamtafuta paka huyo katika maeneo mbalimbali mtaani hapo bila mafanikio, jambo ambalo linawafanya waendelee kuishi kwa wasiwasi. Mtumwa Saidi ana taarifa ya mkasa huo.
Ikiwa katika shehia ya Chumbuni, shehia ambayo kwa sasa kumeingiwa na hofu kwa wananchi wake baada ya kudaiwa kwamba kuna paka anang'ata watu na kutoweka. Paka huyo muda wote ambaye anatokea na kufanya matukio na kuondoka. Hata mimi mwenyewe nahofia uwepo wangu hapa.
Inasadikiwa kuwa paka huyo ameshajeruhi watu 6 mtaani hapo, hali inayowafanya wakazi wa eneo hilo kuiomba serikali kupitia idara ya maendeleo ya mifugo kumdhibiti paka huyo. Wamedai kwamba paka huyo hutokea kwenye mazingira ya kutatanisha na kuwafanya wasimtambue hata rangi yake. Hivyo sasa wameamua kumuua paka yeyote atakayemuona katika mtaa huo.
Hofu yetu kwa sababu alivyoondoka hapa kaenda kumtafuna mtu mwingine, sio katafuta watu sita. Baada ya mimi akaenda kumtafuna bwana mwingine na bibi mmoja mwanamke huko, yani katafuna watu sita siku hiyo. Hofu ndo hivyo tena, kila anaulizwa anasema anavyojua yeye. Mimi sikumuona huyo paka kwa kweli.
No, akaona nyuma nimekamatwa mguu hautoki, hatoki, katika anguka kwa maumivu. Baada ya kuanguka, aliponyanyuka tukamwona huyo atakimbia kumbe.
Baada ya kusikia madai ya wakazi wa Chumbuni, Azam News ikaamua kumtafuta mkurugenzi idara ya maendeleo ya mifugo ili azungumzie kwa undani swala hilo.
Huyu afisa wetu wa ambaye anashughulikia masuala ya kichaa cha mbwa mjini tumeshamtuma na kenda kule kufuatilia, kenda mpaka kwa sheha, lakini sheha ndo akamwambia kwamba huyu paka anaonekana kama ni paka wa kimazingira huyo, wa kimaajabu ajabu, kwa sababu anajificha, akichomoza tu anakuja kumtafuta mtu kwenye kisigino, halafu anapotea.
Kwa hivyo kwa masuala ya wanyama paka, hali hiyo inadhibitiwa na mnyama huyu ni mwepesi katika kumkamata. Kwa hivyo watu wetu, madaktari wetu wanasaka vinyama kama hivyo, na hivi sasa wapo katika hayo maeneo ambayo umeyasema, waweze kuthibitisha hali hiyo, na wanapothibitisha wanatoa hizo dawa zinazopaswa kuwepo.
Hofu imeendelea kutanda kwa wakazi wa shehia ya Chumbuni, kwani madai ya paka anayewang'ata watu na kutoweka hajaweza kupatikana mpaka sasa. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Mkasa huu wa paka umenikumbusha utotoni kwetu sisi kule Uswahilini, Tandale kwa tumbo, na wakati nakaa Kagera shimo la udongo. Kulikuwa kuna paka maarufu anaitwa Zabosi.
Zabosi.
Weusi, afu na macho makali. Yaani ukimuona wewe lazima utoke mbio.
Anaye alikuwa anang'ata au? Alikuwa ang'ati?
Anang'ata naye ukimkorofisha lakini.
No.
Zabosi.
Okay, Zabosi.
Tuhitimishe kwa muhtasari.
Viongozi hao wakati wanakuja wanaingia madarakani, hizo taasisi zenye nguvu hazikuwepo.
Afrika inakosa uimara wa taasisi zake kuendelea, viongozi mbalimbali nchini wajadili.
Ndiyo tumeanza kuziondoa sokoni mara moja.
Waziri Ummy akiri kuondoshwa kwa dawa za shinikizo la damu zinazosababisha kansa na kiharusi.
Sisi hatuoni kwamba sheria ya ndoa ya mwaka 71 hivyo ilivyo kwamba yahitaji kubadilishwa.
Viongozi wa dini watofautiana juu ya umri wa ndoa. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Rose Mrutu.
Asante na endelea kutazama Azam TV. Muda mfupi ujao ni Mshike Mshike Viwanjani na utakuwa naye Ahmed Abdalla.